Zimesisitiziwa kukumbatia utawala bora na uongozi wa maadili ili kuafikia vigezo vya utoaji wa huduma bora na kuwezesha maendeleo endelevu katika mashirika na taasisi zao husika. Katika hotuba ya waziri wa mashirika na biashara ndogondogo na zakati Wycliffe Oparanya iliyowasilishwa na katibu wa utawala katika idara hiyo Amos Mariba wakati wa sherehe za kuwatuza mabingwa katika utawala iliyoandaliwa na taasisi ya makatibu waliosajiliwa ICS, waziri alitaja nia yake kubwa ya taasisi mbalimbali kujukumika ipasavyo na kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kuendeleza viwango bora vya utawala nchini, ikiwa ni pamoja na kupinga ufisadi. Katika hafla hiyo, washindi katika makundi tofauti waliibuka ikiwemo sekta ya elimu, benki, bodi za huduma za umma za kaunti, makatibu wa mashirika, afisa mtendaji mkuu wa mwaka, huku tuzo kuu ya bingwa katika utawala ikitwaliwa na mamlaka ya mawasiliano nchini CAK.
Here is an opportunity to state the values of governance. We recognize outstanding governance practices across both the public and the private sectors, and our institute seeks to reinforce the belief that good governance is not optional, it is constitutional, it is fundamental, and it is imperative to sustainable institutional success.
ICS continues to strengthen the foundations of ethical leadership, accountability, and professionalism across public and private sectors. Ethical leadership is not optional. It is the fuel that drives sustainable development. Accountability is the compass that ensures institutions stay on course.
Starting with the Corporation Secretary of the Year. There we go. We've also won the first runner-up CEO of the Year at the Champions of Governance Awards. We have won the State Corporation of the Year at the Champions of Governance Awards, and obviously the overall winner of the Governance Award.
So I want to call upon institutions to continue embracing good governance. We look forward to your participation next year because it improves how you perform.
We are all working towards enhancing the corporate governance within the African space.